Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi wa Shaabani tunaendelea kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukumbushana kile kidogo ambacho tumepewa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jana tulisoma elimu ya tabia. Jana tulisoma elimu ya tabia kwa maana ya akhlaqi. Jambo la kwanza ni kuuzoesha mwili na jambo la pili ni kuizoesha akili. Ndio maana tukasema kwamba tabia ina 70% ya uchamungu. 70% ama tabia ina 70% ya kuutengeneza uchamungu wa mtu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu alimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Maneno haya ni maneno makubwa, ni maneno makubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiumbe ambaye ameumbwa na Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba Mtume sallallahu alayhi wasallama, tengeneza akampa uswafi mbalimbali, lakini bado Mungu anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa tabia nzuri. Anamsifu Mtume kwa tabia njema. Anamsifu Mtume kwa tabia bora. Mpaka tukaambiwa wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho ninyi kiigizo kizuri, mnacho ninyi kiigizo chema kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana anaifaa kuigwa na kufuatwa si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mungu anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kama kuna tabia nzuri na kama kuna mtu mwenye tabia nzuri, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya tabia nzuri. Nafahamu vizuri eh? Ndio maana tukaambiwa ukitaka kuishi, ishi kama alivyoishi Mtume. Ukitaka kula, kula kama alivyokula Mtume. Ukitaka kuzungumza, zungumza kama ambavyo alivyozungumza Mtume. Ukitaka kutembea, tembea kama ambavyo alivyotembea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Nzuri eh?
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, aktharu ma tudkhilu aljanna, watu wengi ambao watakaoingia peponi ama watakaoingizwa peponi, taqwallahi wa husnul khuluq. Watu wengi watakaoingizwa peponi siku ya Kiyama, Mtume asema taqwallahi wa husnul khuluqi, ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu aina ya pili ni wale wenye tabia nzuri. Wote yatakayoingiza peponi ama yatakayomuingiza peponi mtu ama watu wengi, aktharu ma tudkhilu jannata, yatakayoingiza peponi watu wengi, Mtume asema ni mambo mawili. Vizuri, yatakayowaingiza peponi watu wengi, Mtume asema ni mambo mawili, taqwallahi wa husnul khuluqi, ni ucha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata awamiri zake, amri zake na kuacha zile makatazo yake. Muislamu akijikita kutekeleza yale ambayo Mungu hayataka na akajikita kuyaacha yale ambayo Mungu hayataki, lakini pia akawa ni mtu mwenye tabia nzuri, hajivuni, hajioni, hatukani watu, hadhulumu watu, hatapeli watu, anaishi na majirani zake vizuri, basi ana sifa na nafasi ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiundani kidogo, tabia mazoea. Kwa kawaida tabia hii mtu huifanya kwa watu wake wa karibu. Tabia mazoea kwa kawaida mtu huifanya kwa watu wake wa karibu, ya watu. Kama matumizi ya familia ni shilingi 15,000, basi kila siku acha 15,000, na fedha nayo hivyo lakini kila siku acha 15. Midhali jana aliacha 15,000 na akarudi watu wamekula asubuhi na jioni, basi na kesho anaacha 15 na kesho kutwa 15. Itakuwa sawa hiyo? Lakini huyu huyu akienda nje, kuna lugha za vijana wa mjini wanasema nyumba ndogo. Mimi huwa naambia hakuna nyumba ndogo, zote ziko sawa. Lakini hii nyumba ndogo ukiingia miguu hailali nje. Sawa? Miguu hailali. Sasa wewe unaingia kwa, unalala kwa mwanamke, kabati limo, sofa zimo, TV imo. Sawa? Vyombo pia vimo ndani vimo, na kila kitu kimo. Kitanda kimo, na unaingia unafunga na mlango, bado ndogo hiyo. Sema ni nyumba ya haramu. Lakini sio ndogo kwa maana ya udogo. Ni nyumba ambayo utaratibu wake ni haramu. Sasa kwenye hizo nyumba ndogo hizo watu wanatoa sana, mashallah. Wanatoa kweli kweli. Wanatoa hasa. Lakini wakati huo anaihini mtu familia yake. Eleka uzuri eh? Hii ni hatari sana. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume atufundisha nini kuhusiana na familia zetu? Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake.
Msikia Mtume? Mtume asema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa familia yake. Familia ina amani, inakula vizuri, wanacheka, wanafurahi. Akiingia wajua baba kafika, sio akiingia watamani waingie chini ya uvungu. Sio sawa eh? Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa familia yake. Alafu Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwenu kwa familia yangu. Kwa mfano, tabia yako ni matusi, kama ambavyo jana tumesema. Inawezekana tabia yako ni matusi. Yale matusi yakijenga tabia, unaweza ukatukana popote na ukamtukana yeyote popote, kwa sababu umeuzoesha mwili na umezoesha akili. Kwa mwili baada ya kuzoea umekwisha pokea jambo ambalo sasa litakuwa ni muhali kuondoka. Ndio maana namkuta mtu ana wake wawili ama watatu, lakini ana vimada nje, watatu, wanne, watano, wote, kwa sababu mwili wake kashauzoesha hivyo, na kama haitoshi pia akili yake kaizoesha hivyo. Kwa kumnasua hapa pana kazi kubwa. Tafija tuisema aidha ni kumtia imani, lakini pia kumwombea Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na tabia mbaya. Ni muda sasa wa maswali. Lengo bado ni lile lile, kwa maana ya kusaidiana kiilmu, kwa sababu ukiuliza utafahamu. Lengo ni lile lile la kupeana maarifa na karibu.
Nilikuwa nakumbushia ile swali langu la kile kipindi kilichopita, ulisema utalijibu lile la
Nilikuwa nasemaje?
kwamba kwa nini watoto wanapofariki labda wadogo wanapozaliwa wakafa kabla labda hawajafikia umri wa ujana, alafu siku ya kufufuliwa tutafufuliwa wote vijana. Sio, unalikumbuka? Leo tutafufuliwa kwenye umri wa ujana. Sasa na vipi hao watoto ambao walikufa wakiwa ni mdogo, bana miaka 3 4, wao itakuwaje na wao watahukumiwaje aliyakuwa walikufa hawana madhambi?
Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba watu wote watafufuliwa wakiwa vijana. Hata kama ulikufa ni mtu mzima sana na nywele nyeupe sana, utafufuliwa hali ya kuwa kijana. Katika ujana kuna siri kubwa. Sera ya nchi inasema kwamba ujana ni nguvu kazi, eh? Ndivyo eh? Maana usije ukawa mzee kule sasa. Kwanza kuna neema nyingi. Kuna neema nyingi sana. Kuna mahuru la aini kule na hivi. Sasa kwa mtoto mdogo tena sana unapataje? Eh? Na watu watakiwa kaenjoy wakastarehe na pepo na hivi. Wote. Lakini la pili ni kwamba uweze kuhimili miki ya adhabu. Asante. Karibu Sheikh.
Asalamu alaikum. Sheikh, mimi na maswali naomba nitauliza moja moja.
Haya.
Na somo letu la jana ulizungumzia habari ya nafsi. Nasema nafsi ni msukumo uliomo ndani ya mwili wa mwanadamu
Naam.
mpaka akhir aya sijui hadithi. Sasa nafsi na moyo, Moja, sababu kuna ni aya, ni hadithi maarufu sana, kila nafsi itaonja mauti. Sasa nimepata tabu hivi nafsi na hiki shehe anachosema kitu kilichomo ndani. Asalamu alaykum.
Ni hali fulani, ni hali fulani iliyopo katika mwili wa mwanadamu. Hali hii ndio inapelekea msukumo wa mtu aidha kufanya kheri ama kufanya shari.
Alafu.
Mawaidha hatulizani. Darasa lazima tuulizane, tufahamishane, tueleweshane. Kwa hiyo mimi napenda kuulizwa. Kwa hiyo hata kama jana tumesoma lakini darasa hukulielewa, niulize. Sio lengo. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhara ila liqa'i wajhika karim. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal manna fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abduka tariqa. Allahumma yassir lana umurana ma rahat qulubina abdanina wa salamatu wal afiyatu fi dina dunyana wa صاحب في سفرنا في صلاة وجهدينا إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.